Fuatilia right now.
Malimwengu.
Na I was wondering kama kazi inayofanya inaweza kuwa na tashwishi kwako wewe.
Eh. Mm.
Like mimi tuko naye kwa nyumba, tumeoana.
Mhm. Mhm.
Lakini kazi inayofanya kidogo inakupa pressure.
Mm.
So mwisho wa hii story utaniambia kama inaweza kupa pressure ama itakupa pressure.
Okay.
Pressure, pressure, pressure za hapa na pale.
Mm.
So there is a certain man somewhere where I will not mention because of hali ya usalama. Saki tukujiwa hapa wasema unatutaja Ebukobero huku.
Eh, mbona unatutaja taja?
Mbona mnasema Ebukobero?
Mm.
Eh? Kila saa ni Ebukobero na sio sisi.
Na tutaki hivyo. Eh.
Yeah. Sasa kuna mwanaume mmoja binti yake, si binti vile, lakini yule mchumba wake.
Mm. Mm.
Yeye yuwafanya kazi ya kukanda watu.
Mhm.
Yaani ni masseuse.
Mhm.
Sijui anaita masseuse ama kizungu.
Ile ya massage hivi.
Yule mtu ambaye ukienda pale umechoka unakandwa mwili vizuri.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Sasa katika hiyo kampuni ya kufanya ukandaji wa mwili ilikuwa sasa imekuja na bidhaa mpya kama zile mashini za kukanda zinakukanda vizuri.
Mhm.
Sasa huyu binti alikuwa ana explainia client ambaye ni anakuja pale mteja wa kukandwa yule kwa simu.
Mhm. Mhm. Kukandwa. Mm. Mm.
Yaani mke ako na namba ya wateja. Ushaelewa? Sasa mume akaona, kwa sababu the wife was explaining, sasa hivi kuna imekuja mzuri mzuri, utakanda utahisi vizuri.
Mhm. Mm.
Sasa hii itakuwa kama last time venye ulilalamika ati sijui hukuhisi vizuri.
Hey.
So the husband was like, akapitia jumbe zile,
Eh. And he was like, huh?
mbona mna chati chati na sasa kumbuka hiyo ni kazi ya mwenzako. Ndio maana nikasema kwani kazi ya mwenzako inaweza kufanya msiwe na uhusiano mzuri?
Mm. Eh, sometimes.
Sasa kazi ya mwenzake, yeye anafanya kazi ya kukanda watu miili.
Mm.
Unakuja pale anakukanda mwili wako mzuri, unatoka pale unasema this was good. Sasa kuna mteja ambaye yeye ana namba za wateja pale kwa simu. Kwa sababu kuna wengine wanapiga order wakiwa kule kazini, wametoka wanasema nitapitia leo jioni saa 11 nitakuwa nahitaji full body massage.
Mhm. Massage.
Ama kuna mwingine atakuja anasema nataka facial massage.
Massage.
Sasa mume, ndio maana anasema saa zingine simu ya mke sumu, pia ya mume sumu. Unaingia hapo nini? Akaingia akakuta message amekuwa kichati na yule mteja.
Ehe.
Sema kimeumana.
Kimeumana.
Saini kunoma. Because mwanaume anasema how can you be chatting na wateja wanaume unawaambia vile utawamasaji vizuri?
Okay. But that's work.
Mwanaume amekataa, anasema hapana. Haifai uchati nao.
Not unless.
Wakuje kwa kampuni, mbona unapeana namba yako?
Okay.
So the man is insecure in this point, at this point, kwamba mwanamume yeye anahofia huenda mahari aliyolipa ikakuwa imeenda bure
Hey. Wow. Mm-mm. You see, hizi vitu tu, it's all about trust. If tables were turned, ye pia ange expect mwanamke wake amtrust. Sijui kama unaniget.
kama angekuwa yeye ndio anafanya hivyo, eh?
Eh, ange expect mwanamke wake amtrust because you know sometimes kuna clients tu wana prefer kufanyiwa kazi na mfanyikazi huyu mmoja, a specific.
Apendi kubadilisha.
Eh, apendi kubadilisha kubadilisha.
Ni kama sisi wanaume vile ambavyo hatuwezi kubadilisha yanayetunyoa.
Mm. Ehe, exactly.
Ni yule yule. Tuna trust sana na watu wanaotunyoa.
Hivyo hivyo. Usipompata utakaa na nywele mpaka siku utampata.
Yaani naweza kwenda Nairobi, niko na nywele kule, lakini lazima nikuje nimuone Okwemba.
Mm. Mhm. Urudi.
Okwemba nisafishe upara.
So it's the same thing, especially hii mambo na massage.
Ushaelewa? Ndio.
Kuna watu hawapendi kubadilisha badilisha, huyu ameona mkono wangu venye unakaa, tena mwingine akuja aone ah ah. Anataka tu yule ambaye aliona kwamba ana alama kwa mkono awe ni huyo peke yake. So unapata sometimes huwezi shinda unaenda kwa kampuni ukisumbua, yule msichana ako wapi, yule msichana ako wapi? Ah ah, you have to get the number ya huyu msichana ndio mwambie akuelezee kinagaubaga venye mtafanya kazi.
Ai. Ai.
You see? See?
Ati kuelezea kinaga nini?
Akuelezee kinagaubaga, umwambie hapa ulinikanda, lakini ulinikanda uchungu, utapunguza pressure kidogo.
Vile mtakavyo. Lo.
Wewe huoni hivyo? It's just work, no strings attached.
Lakini sasa mwanaume haoni hivyo.
Sasa itabidi basi amwamini tu juu sasa hapa there is nothing going on, sababu kama angekuwa amepata messages za kimapenzi mapenzi ama messages ambazo zina suggest otherwise labda, lakini mambo tu na kazi, where's the problem?
Anasema sasa wewe mbona unamwambia kwanza
Put yourself in my shoe, you could have done the same.
Kwanza unajua yule ambaye mteja anasema Juma lililopita ulinikanda vizuri mgongo hadi nilienda nyumbani sasa umelainika.
Ehe. Sasa si anajaribu kuni
Sasa mwanaume aka kwenye hasia zake aona, uliona mgongo mwanaume mwenzako?
ah.
Mwenzangu yani ambaye si mimi jamani.
Hey. Nyie wanaume mna wivu wa kijinga sana. Hiyo ni kazi tu, ni kazi.
Lakini kuna kazi zingine bwana zinakutia kiwewe sana. Yaani ukiwa kule nyumbani jamani, mwanaume una wasiwasi tu. Una wasi, labda leo amekutana na mteja ambaye ana hela kunipiku.
Alafu wajua kazi ya kukanda, wanakanda mwili except hapa tu katikati peke yake, waelewa peke yake.
Ndani ndio anajua.
Lakini wanakukanda kabisa, wanakanda paja zote zinakandwa.
Mgongo, miguu inakandwa, shingo, kwanza wale wa upara.
Sasa mwanaume ukikaa,
Unajua upara unakandwa wewe. Jamani, yani upara unakandwa. Alafu kuna kitu kingine sijui kama ushakiona, kinakaa kina vijiti vijiti hivi. Huwa wanaweka kwa kichwa hivi.
mi sitaki kucheka.
Jamani, kinakusisimua tu yani.
Inakudunga ina
Wa? Sasa wewe unaanza kutuma jumbe, unamtumia mke wangu saa 6 za manane.
Sasa kenye utafanya
Mimi najua password. Unajua sisi tumeweka mambo yetu wazi. Mimi najua password ya mke wangu na mke wangu mke wangu anajua password yangu.
Then you need to trust her. Hawezi akakusaliti.
Sasa mimi usiku labda nimesikia ka message kama ingia, nikaona wacha nichungulie nione nani katuma.
Alafu shetani alivyo muongo.
Sasa wewe sasa wewe kama mteja saa 6 za usiku unamtumiaje jumbe hapa saa 6?
Si labda kesho ulikuwa una book space.
Hapana jamani. Wewe zingatia pia.
Una book space haraka haraka ndo kesho aje ufanywe massage haraka haraka uende.
Wajua jeshi, kuna watu wengine ambao wana namba za watu wa biashara lakini hawajui muda na wakati wa kuwatumia ujumbe.
Wa kutuma jumbe. Wewe unatuma tu jumbe tu.
Wewe tuma jumbe kutoka saa hivi saa 2 tunavyozungumza hadi saa 10 jioni.
Saa 10 jioni. After hapo usitume ujumbe.
Ikifika saa 11 hapo ni wakati huyu mke ama huyu mume anaenda kukutana na familia yake. Wewe kwanza kumpigia pigia usiku, unaanza kumpigia pigia na kuna familia yake, hapo ndio itafanya kwamba mwanamke anaanza kuwa na shauku.
Lakini wajua pia shida huwa iko na sisi wanawake sometimes. Sababu wewe unajua vizuri kwamba ni mwanaume, alafu kuna sometimes wanaume huwa akili zao haziko sawa vizuri. Yeye akikuangalia hivi anaona potential wife. Kumbe wewe ni mke wa mtu. Badala uweke mambo wazi, mwambie kwamba hata kama wanitumia jumbe jua kwamba kuna mipaka, mimi ni mke wa mtu.
Yeah.
Huwa hamsemi kwamba mmeolewa, nyinyi mwaacha tu mtu anafanya kenye anataka kufanya. Unaona? By the moment naambia mtu kwamba mimi nimeolewa, men will respect that by the way. Hata kana huyu ashaenda huyu, hakuna. Unaona?
Na wacha iwe kwamba kama ni biashara ni biashara. Wewe wacha kuleta mambo mengine na dhana potofu.
Ukianza kuleta hisia kwa biashara huwezi fanya kazi, huwezi.
Unataka tukule stock, tutaristock aje?
Lakini kama unaona kwamba stock inazaliwa, basi wewe tafutia mke wako kazi nzuri, waachane na hiyo ambayo unaona si nzuri.
Ai. Lakini unajua hata kama angekuwa mimi mwanaume na kwa tuna wasiwasi vile alivyo.
Sasa wasiwasi wa nini? Si mimi nafanya kazi.
Ai, hapana jamani.
Wewe mbona umeoa mwanamke mrembo kwanza, kitu cha kwanza?
Lakini kuna kazi zingine mwanamke ai, na lazima nimuulize nafanya kazi gani. Kuna kazi kama hiyo nikimuuliza bwana mimi hapana.
Ai.
Kama najua tu roho yangu vizuri mimi Lakini sijakataa.
Sasa si anatafuta pesa, msaidiane bills pale nyumbani. Wewe unataka tu akae tu.
Ai, lakini hapana hiyo.
Unataka tu akae.
Hiyo lo. Lo. Hiyo.
Unajua si watu wanaweza fanya kazi kama hii yangu. Unajua hii yangu hapa hakuna kitu, lakini kule kwingine.
Najua. Najua. Lakini wajua ile. Unaona hiyo?
Kwanza wanaume ndo napenda sana massage kule kwingine.
Ndio nakwambia mimi nahofia. Hiyo sasa nakuwa na wasi.
Sasa atafanyaje? Na hiyo ndo kazi ambayo labda amesomea, atafanyaje?
Sasa ndio hivyo amesomea ndio, lakini sasa mimi mmewe na wasiwasi.
Usikuwe na wasiwasi, hawezi akakusaliti, ni mzuri.
Elewa kwamba okay, si eti atanisaliti, mimi na wasiwasi na kazi anaifanya, si yeye. Sijui kama unanielewa. Mimi yeye okay, nafurahia anachokifanya, lakini sasa kazi yake ndio kidogo inanipa wasiwasi mimi.
Anakanda watu vipara na wewe yako ikandwi.
Malimwengu.